Mimi nimeamua kuungana na Vincent, lakini sijashindwa kwenda kuungana na wale wengine. Nimeungana na Vincent kwa sababu niko na ukweli ya kwamba watu wetu wenye waliuawa, waliuawa na wale watu wengine, waliuawa na wale watu wengine. Mimi siyuko tayari kukula na watu wenye waliua watu wetu. Siyuko tayari kukula na wale watu wanachukua mashamba yetu. Safari tumeanza, na mimi naomba tuanze pamoja, msichoke, msinunuliwe, msitishwe, twende alafu tufanye Vincent akuwe MP wetu na Emurua Dikirr itabadilika, ya kwamba sisi tumezoea opposition na tutaendelea kukaa kwa opposition, hakuna kutishwa, si ndio? Mpaka kazi ionekane pale Emurua Dikirr. Na mimi nataka niwaambie Your Excellency, karibu Emurua Dikirr, karibu. Sisi ndio tutakupea security. Sasa hata usitishwe ati oh, kutakuwa na nini. Sisi ndio security pale Emurua. Kama unatishwanga na maaskari pale Emurua, tishwanga na maaskari pale Emurua Dikirr, hatutambue askari. Si ni ukweli? Si tunakuanga askari? Sisi wenyewe tunakuanga askari pale, si ndio? Kuna wanaume watakupea security na tutakuchunga wewe, tuhakikishe tu siku yenye unakuja tukupangia ground, kuja uongee na watu wako, na tutakupea security ya kutosha. Na mimi nataka niwaulize, kama Riggy G atakuja Dikirr kuongea na nyinyi, kuna shida gani? Mbona watu sahii wanaanza kusema ati Riggy G asikanyage Dikirr? Wao ni nani? Mimi nauliza, wanakanyaka huko kama nani? Wao wanakuja kama nani? Kama hataki Riggy G akuje, hata hao wasikuje.